Shukuru asubuhi ya leo Baba, asante kwa wema wako, asante kwa upendo mkuu ulionionyesha wiki nzima Bwana. Umenisaidia, umenipa chakula changu, umenitunza, umenivika, umenilisha familia yangu Bwana. Ninakushukuru kwa wema wako. Asante katika kila pito ulikuwa pamoja nami. Asante Bwana, katika kila jaribu ulikuwa pamoja nami. Asante e Bwana, maana uliniokoa kwenye kila jaribu na kila pito, kwenye kila hali ngumu. E Bwana, mkono wako ulinyoshwa ili kunisaidia na kunitoa. E Bwana, kila nyakati za hatari ulikuwa msaada wangu. Kila wakati uliokuwa huzuni, Bwana, ulikuwa faraja yangu. Ninasema ni asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo na fadhili zako zisizokoma katika maisha yangu. E Bwana, fadhili zako zimekuwa kama chemichemi. E Bwana, upendo wako umekuwa kama vilindi vya maji, e Bwana, ya kina kirefu. Ninakushukuru e Bwana asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema maishani mwangu. Ninakushukuru e Bwana, mwamba wa wokovu wangu, ngome imara, ngome ya kutegemewa daima, ngome ya kukimbiliwa na wenye haki. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Jina lako litukuzwe, mfalme mkuu. Jina lako litukuzwe e Bwana. Hakika umetukuka e Bwana, juu ya milima na vilima, juu ya vimiliki zote za dunia. E Bwana, umetanda hema kama umetanda mbingu kama hema e Bwana, ili utamalaki. Tawala Bwana vyote vilivyopo duniani kama utawalavyo mbinguni. E Bwana, neema yako ikawa juu yetu zaidi. Zidisha neema yako kila siku e Bwana, na rehema zako zisipungue kwetu, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya mama huyu, asante Bwana kwa sababu ya dada huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Ni asante Bwana kwa sababu utatetea familia zao, utanyosha mkono wako, ustawisha maisha yao, na hakuna jambo lisilowezekana. Yale yaliyoshindikana jana bado yanawezekana tena leo na yanawezekana kesho, maana uko pamoja nasi mpaka utimilifu wa vizazi, kama ulivyosema e Bwana, na wala hatuna mashaka wala hatuoni tashwishi, maana uko pamoja nasi ili kututetea, ili kutufanikisha. Jina lako litukuzwe e Bwana. Robosa. Asante Yesu, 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 maana uko pamoja nasi. Asante Yesu, maana hutuachi. Asante Yesu, maana unatutetea. Asante Yesu, maana wewe ni msemaji kwa wasioweza kusema. Wewe ni mtetezi, wewe ni mpiganaji kwa wanyonge. Nakushukuru wewe Bwana kwa uaminifu wako. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Oh yes. Mpe Yesu makofi utukufu. Mpe Yesu makofi utukufu. Amen. Karibu kwenye kiti chako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wana lango, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hongera kwa kuweza kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Mungu amekupa neema na fadhila na fadhili kuweza kufika hapa. Jina lake ni kuu sana katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Namshukuru Mungu, mimi na familia yangu tuko salama na tunamshukuru kwa kutupa neema kuweza kuungana na ninyi tena kumwabudu Mungu na jina lake lizidi kutukuzwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen tena. Sema amen tena. Sema amen tena. Naona mtaki nisikike. Sema amen tena. Sema amen tena. Sema amen tena.
Basi nianze kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya ya wiki iliyopita, zile siku za maombi, especially Jumapili, mmefanya kazi kubwa sana. Viongozi wote wa kanisa, waimbaji na washirika wote kwa ujumla, kazi mliofanya kulisha wale watu ambao ni wahitaji, kwa hakika ni kazi iliyotukuka machoni pa Mungu, na kila mtu aliye mwanalango hapa hawezi kukosa fadhila, hawezi kukosa thawabu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wako waliotoa kidogo, wako waliotoa zaidi. Kuna wengine walishindwa kutoa kabisa, lakini si kwamba walitaka kutokutoa, ila ni kwa vile hawakuwa na cha kutoa. Lakini wote tunapokea baraka kwa jina la Yesu. Ila aliyetoa sana pia atapokea zaidi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Bwana asifiwe sana. Kwa ni vizuri ukipata fursa, kwa sababu unaweza usipate nafasi ya kutosha kutembelea vituo vya yatima, usipate fursa ya kutosha kutembelea wajane na wahitaji, lakini you can do something once you get one opportunity. Ukipata nafasi moja, unaweza kufanya kitu na kikagusa moyo wa Mungu. Niwapongeze nyote kwa kazi hiyo. Baada ya kusema haya sasa, tunaelekea kwenye ujumbe wa siku ya leo, siku yetu ya kumwabudu Mungu na kusikiliza ujumbe uliokusudiwa. Basi niombe. Baba Mungu, muumba wa vyote, mbingu na nchi vimejazwa na utukufu wako, vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanywa na fikra na uweza wako. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetupa vyote ulivyovifanya ili tuvifurahie, vitu ambavyo hatukujua siri wala asili yake. Mungu ulituamini ukatupa sisi kuvimiliki na kuvitawala, wakiwemo wanyama, wakiwemo mimea ya mashambani, vikiwemo ndege na kila kitu kinachoonekana na visivyoonekana. Jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wajali maisha yetu, wajishughulisha kila siku na maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutupenda. Wewe ni Baba. Tunakuomba hata sasa, wakati huu tukitafakari yatokayo kwako, tukijifunza, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi kutusaidia tuweze kuelewa zile siri za ufalme ambazo Mungu umekusudia kizazi hichi cha mwisho kiweze kuzitambua. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Mungu akufungue yale masikio ya ndani leo uweze kusikiliza kwa makini sana. Sema amen. Basi leo tuna ujumbe unaosema siri za kufanya maisha yako kuwa na utele wa baraka za kiungu. Na ninaomba sana wanaoturushia vipindi waandike ujumbe kama ulivyosema. Siri za kufanya maisha yako kuwa na utele wa baraka za kiungu. Siri zinazoweza kufanya maisha yako kuwa na utele wa baraka za kimungu. Maisha tunapoishi duniani, tunaishi maisha ambayo ni kitendawili, tusipojua kesho itakuwa nini. Sometimes tuna plan lakini hatuachieve, hatufikii yale tunayoyapanga. So maisha yamekuwa kitendawili. Tunaishi tusichojua kesho kitakuwa nini. Tunaishi tusijue wiki ijayo itakuwa nini. Tunaishi tusijue kufa kwetu ni lini. Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo kimsingi ni kitendawili. Na ili tuweze kufanya vyema katika maisha haya ambayo ni kitendawili, tunapaswa kuongozwa na yule aliyetupa maisha ambaye ndiye Mungu.
Na sisi sote tunamuita Baba. Hebu tuseme Baba. Tuseme tena Baba wa mbinguni. Rudia tena, Baba wa mbinguni. Kwa hiyo huyu Baba wa mbinguni ambaye ndiye chanzo cha maisha yetu, ndiye aliyetupa sisi uhai, yeye ndiye mwenye kubeba siri zote za maisha ya mwanadamu, mafanikio yake, mianzo ya maisha yao na mwisho wa maisha yao. So kama tunataka kufanikiwa, ni lazima tujifunze kujua siri za kiungu ili tuweze kutembea katika mwongozo wa kiungu. Otherwise, tusipozijua siri za kiungu, tutajikuta kama watu ambao wako gizani pasipokuwa na nuru. Lakini siri za Mungu hufanya maisha ya mwanadamu kuwa na uangavu, kuwa na nuru, kujua ni nini cha kufanya, kuwa mbali na giza, kuwa mbali na vizuizi vya adui, kuwa mbali na majaribu ambayo yanaweza kukuingiza mahali ambapo utakosa kukutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ziko siri kadhaa za kiungu ambazo mimi na wewe tunapaswa kuzijua. Moja kati ya siri mama na ya kutegemewa sana, moja kati ya siri mama, yaani nikisema ni siri mama, manake yeye ni chanzo kikuu cha hizo nyingine, au inaweza ikawa kwa sehemu moja au nyingine inahusika na hizo nyingine. Siri mama ni kumtumikia Mungu. Ujumbe huu tumeuimba na kuuimba na kuuimba, na maandiko yako wazi yakieleza nini kitatokea pale ambapo mtu atamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anazingatia sana neno lake alilolitoa kwa ajili ya maisha ya viumbe au kwa ajili ya wanadamu. Kama Mungu huzingatia hayo, alafu mimi niliyeumbwa nisizingatie hayo, kuna hatari ya kutembea nje ya mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini nikitembea sawasawa na neno la Mungu, ninatembea kwenye ramani ya Mungu, ninatembea sawasawa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo nitafikia kile Mungu alichotaka nikifikie bila mashaka. Biblia inatueleza katika mstari ambao tumeuzoea sana, na ningependa nianzie pale kutengeneza hoja hizi ambazo ni za nguvu ambazo Roho Mtakatifu amenipa tena kwa mara nyingine. Kutoka 23, 25 hadi 28, nitaomba nitasoma hapo alafu tutaenda kwenye Malaki. Kutoka 23, 25 hadi 28, neno la Mungu linasema 25 hadi 28 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Pale anaeleza kwamba utakaponitumikia mimi, yani hii ni condition, yani kwamba ukisikia ni condition, manake ni sharti, manake usipofanya hivi haitakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo no discussion, hakuna mjadala hapo. Anasema utanitumikia nami nitabariki chakula chako. Tulishaona nini maana ya baraka. Kwa hiyo ili chakula kiweze kuwepo, uwe nacho ule, lazima umtumikie Mungu.
Lakini pia anasema utamtumikia Mungu alafu yeye ndipo atakuondolea ugonjwa. Kwa sentensi nyingine, wasiomtumikia Mungu hubebeshwa mizigo ya magonjwa, huteswa na magonjwa miaka nenda rudi, kwa sababu wao hawataki kumtumikia Mungu. Nimekuwa nikikutana na maswali ya ajabu sana kwenye message. Watu wanakuuliza, hivi pastor, unauguaga? Mbona tunakuonaga kila siku tangu tunakujaga kanisani hata siku moja tujasikia unaumwa? Siumwi kwa sababu mimi natimiza wajibu. Nipo kwenye condition. Bwana asifiwe sana. Na hata ugonjwa ukija, nikiuhisi tunausemesha. Na uambia imeandikwa. Haleluya. Na hiyo inakuwa silaha yangu ya nguvu. Yaani nimejihisi tu niko tofauti, labda kuna kitu, labda adui amenishambulia kidogo, nikikisemesha kinatoka kinakimbia. Maana vitu vyote vinatii neno la Mungu. Sema amina. Haleluya. Hebu sema kila kitu kinatii neno la Mungu. Rudia tena, kila kitu kinatii neno la Mungu. Sawa. Sasa kama umtumikii Mungu, manake ugonjwa hautaondolewa. So kuna watu leo wanateswa na magonjwa ambayo hayakutakiwa kuwa kwao kwa sababu wao tu wamekataa kumtumikia Mungu. Lakini anasema hapata kuwa na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Sasa tukizungumza hayo, tunazungumza zaidi kiroho, sio kimwili. Biblia inasema tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi na dhambi huzaa mauti. Sasa dhambi sio kitu kinacho cha kushikika, sio kitu cha kushikika. Ni spiritual thing. Ni kitu ambacho kinatokana na kitendo kilichotendeka. Lakini hicho kitu hicho ambacho huitwa dhambi inamzaaga tena mauti. Alafu kumbe kilichoanza ni tamaa. Ile tamaa ilichukua mimba. Lakini mimba inayozungumzwa ni mimba kiroho. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu walikuwa na mipango, lakini mipango ikashindwa kufikia makusudio yaliyokusudiwa, kwa sababu wakati hilo wazo lilijitengeneza ndani, lilikuwa aborted na fikra hasi. Yaani wazo la Mungu lilimjia wakati alipoomba. Hilo wazo lililomjia likawa limejitengeneza katika kuelekea kuzaa. Lakini wakati akiwa na hilo wazo la kiungu, shetani akaleta mawazo yaliyo kinyume na Mungu, yaliyoenda kuharibu lile wazo la Mungu ambalo lilikuwa limeanza kujitunga katika maisha yetu. Mungu anaweza akakwambia ondoka, nenda katika mji wa Sarepta. Njaa ni kweli inaua watu, hakuna chakula mahali popote, lakini still Mungu anakuambia nimemwandaa mwanamke mjane naye atakulisha huko. Sio kazi yako ku challenge, kusema how comes mimi nitoke na njaa hii yote niende mpaka Shinyanga, alafu huko nikakae kwa mama mjane. Huyo mama mjane mwenyewe anahitaji msaada. No, sio kazi yako kuchallenge. Ukishaingiza doubt kwenye lile wazo la Mungu la kwanza, unaliua. Na hilo kuwa lile wazo la Mungu ndicho tunasema kuharibu mimba. Cha Mungu kilianza kujitengeneza, kuona kwamba kuna mahali unakwenda. Baada ya maombi ukapata wazo, na likaja na nguvu sana, maana lilikuja na msukumo wa Roho Mtakatifu. Lakini pindi ulipoanza kuingiza fikra zako na mawazo yako, pindi ulipoanza kuweka vizuizi vya fahamu na kuona hili haliwezekani, ndipo ulipoharibu, ndipo ulipoharibu lile la Mungu. Kwa hiyo Na hii ikasababisha ukashindwa kufikia pale ulipotakiwa ufike. Ulitakiwa ufike tangu Januari, lakini up to this moment hujafika. Ulitakiwa ufike June, mpaka sasa hujafika. Na labda unatakiwa kufika Julai, na inawezekana usifike tena, kwa sababu kila siku mawazo yanayotoka ndani ya moyo wako yako against God. Na Biblia inasema yanayomchafua mtu ni yanayotoka kwenye moyo. Maana yale yatokayo kwenye moyo wa mtu yatoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni mawazo ambayo yako kinyume. Mungu anasema ndio, yeye anasema hapana. Mungu anasema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Hayo mawazo hayo always ni mawazo mabaya, na yanashambulia cha Mungu kukiua, na kikisha kufa huna uwezo wa kufanya peke yako. You cannot. Yaani ingekuwa unaweza kukiua hicho cha Mungu au wazo la Mungu likafa, alafu wewe ukagenerate la kwako na ukalifanya ukaliimplement, which be much, much better. Lakini huwezi. Yaani kile cha Mungu kikisha kufa, wewe cha kwako hakipigi hata hatua mbili, hata utumie effort kubwa kiasi gani. That's why ni muhimu kujua mpango wa Mungu ni nini. Mungu anasema utanitumikia, nitabariki chakula. Utanitumikia, nitakuondolea ugonjwa. So do it. Kwa nini wewe, kwa nini ufikirie kwamba mimi Bwana sio lazima nifanye hivi, sio lazima nimtumikie Mungu, sio lazima nifanye hivi? Why? Mungu amesema utafanya, alafu mimi ndipo nitafanya. Anasema utanitumikia, alafu nitatimiza hesabu ya siku zako za kuishi. Siku zako za kuishi zimehesabiwa, lakini ili zitimizwe lazima umtumikie Mungu. You must serve God. Ndio maana leo watu wanakufa katika umri mdogo sana. Inaweza kuwa mahali nikasema umri wangu, wakasema nadanganya. Lakini that is one of the benefits. Ni moja kati ya faida za kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema nitamtumikia Mungu ningali hai. Hebu sema nikiwa hai nitamtumikia Mungu. Hebu sema nikiwa hai nitamtumikia Mungu. Alafu anasema atatuma jeshi lake linaloitwa mavu. Alafu wa mavu watamfukuza anayetaka kukaa mahali pake. Yaani maana yake kama Mungu amekupangia uolewe na rais, alafu ikatokea kuna adui anataka kwenda kuolewa na yule rais badala yako wewe, Mungu atatuma jeshi lake linaloitwa mavu. Mavu ni siafu. Sasa Mungu anasema anaweza kutuma jeshi lake linaloitwa mavu kwenda kumfukuza. Ambapo ukiyafikiria kimwili yanashangaza, lakini mambo haya yanapozungumzwa ni mambo ya kiroho. Huyo mavu utamuona wakati ametumwa, kwa sababu watatumwa mavu ambao ni malaika. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa tena. Sema amina kubwa tena. Mahali pako hata kama mtu, kwa sababu wewe unamtumikia Mungu. Unajua kwa habari ya Ibrahimu aliposhuka katika nchi ya kigeni kwa Abimeleki mfalme, alipokuwa kwenye ile nchi alisema uongo, akamwambia mke wake, nifanyie hisani kwa kutokueleza ukweli ili mimi nisiuawe. Mfalme Abimeleki ambaye alikuwa si mtii kwa Mungu aliweza kumchukua mkewe Ibrahimu asijue yule ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu kwa sababu ya Sara. Nini Mungu alikuwa na protect? Mungu alikuwa anamlinda mtumishi wake.
Nyumba yake yote inalindwa. Hata akiwemo mtu anayefanya maovu huko ndani, atalindwa kwa sababu yule mwenye haki. Mkumbukeni Lutu. Ibrahimu mtumishi wa Mungu, wakati Mungu amekuja anataka kuipiga Sodoma na Gomora, anamtazama ndugu yake Ibrahimu aitwaye Lutu. Sio kwamba Lutu alikuwa mwema sana, lakini wakati anataka kumwokoa mke wake hana sifa ya kuokolewa, ni mtu mwenye matendo ya dunia machafu yaliyokithiri, lakini kwa sababu ya Lutu, na si kwa sababu ya Lutu, kwa sababu ya Ibrahimu. Narudia, mke wa Lutu hana sifa za kuokolewa, lakini kwa sababu ya Lutu ndugu wa Ibrahimu, na si kwa sababu ya Lutu, bali kwa sababu ya Ibrahimu mwenye haki, wanaokolewa. Hata yule alipokuwa akibebwa kwenye neema ya kuokolewa, bado aliendelea na matendo yake yasiyofaa, kiasi kwamba ilibidi njiani afanywe kuwa nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kilichosababisha gharika kuua dunia na kumponya mtu mmoja aitwaye Nuhu na familia yake ni matendo maovu ndiyo yalisababisha mabaya yakaangamiza watu duniani. Gharika ikaja ikaua, lakini matendo mema ya Nuhu yalisababisha sio yeye tu kuokolewa, bali yeye na watoto wake na wake zao. Na hawa wanawake waliokolewa kabla hata yani hawakuwa wamezaa. Biblia ingetueleza. Yani waliokolewa, it's like walikuwa wameokolewa, yani kama vile walikuwa wameolewa na hawajawa na watoto, au walikuwa wachumba. Walikuwa ni wachumba za hao vijana kabla hawajaolewa. Mungu akaleta gharika, ikabidi waokolewe. Ndio maana Biblia inasema kwenye safina walikuwepo watu 8. Nuhu, mke wake, watoto wake wa kiume watatu, watu watano, na wachumba zao watu 8. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati Lutu akiokolewa kutoka kwenye miji ya Sodoma na Gomora, aliokolewa na binti zake wawili, mabinti wawili, kwa sababu Mungu hamwachi mwenye haki kuangamia katika uangamivu wa watu waovu. Bwana asifiwe sana. Lakini ni nani amtumikiaye Mungu leo ili asimame mbele za Bwana awe mwenye haki leo? Ni nani anayemtumikia Mungu leo ambaye Mungu atakapotaka kuleta mabaya atamuona yeye, amuokoe, amponye, aokoe nyumba yake? Rahabu yule kahaba katika mji wa Yeriko alifanya tendo moja tu jema, kuwahifadhi wapelelezi wa Israeli, wanaume wawili waliokuja kupeleleza mji ambao Mungu alisema amewapa. Wakaja kuupeleleza jinsi ulivyo, ili haya majitu mawili haya yana Mungu yamekuja kupeleleza ili yajue yatashughulikaje na mji. Haleluya, haleluya. Walipofika kwenye mji, watu wapelelezi wa upande wa pili wa giza wa serikali wakawatambua, wakamfuata yule Rahabu. Rahabu aliwachukua akawaficha darini. Wale wapelelezi wakaja mpaka kwenye ile nyumba. Rahabu alikuwa ni kahaba, hakuwa na sifa za kuokolewa, lakini kwa sababu ya tendo jema hili alilofanya, akawaambia wale watu, ninawaombeni kwa kuwa nimewaficha, nikawahifadhi. Najua hii mji Mungu amewapa, Mungu wenu ana nguvu amewapa. Ni kweli ni kwetu na hapa ni kwangu kabisa, Mungu amewapa. Naombeni mtakapokuja kuchukua nchi hii, mnifanyie hisani mimi Nihifadhi mimi hai na familia yangu. Wakamsikia wakakubali, akawaambia tufanye patano na tuapiane kwamba mtaniua. Rahabu anajua cha kufanya. Wakaapiana, wakakubaliana na alama za agano lao kwamba kwenye lile dirisha walioshushwa, kwa sababu Yeriko ilikuwa imezungukwa na ukuta, lakini nyumba ya Rahabu ilikuwa ukingoni mwa ukuta. Kwa hiyo dirisha lilikuwa nje ya ukuta. Kwa hiyo yani dirisha ukifungua mtu anaweza kupita akatoka nje ya ukuta bila kuzuiliwa. Kwa hiyo wakavushwa pale. Walivyoondoka kwenye ile dirisha akaambiwa sasa, siku tukija, ukishajua tumekuja, kusanya familia yako yote ndani. Alafu kwenye hili dirisha ulilotushusha funga uzi mwekundu. Watu wanapita tu pale wanaona kauzi kekundu kamening'inia pale, kumbe hawajui ni communication, ni mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uzi ule mwekundu ukawa pale. Wale wanaume wa Israeli walipokuja walimwambia, tukirudi salama, tukienda salama, tukija, mtu mmoja hata panya akifa kwenye nyumba yako, sisi tutabeba hatia hiyo. Lakini ndugu yako yoyote atakayekuwa nje ya nyumba yako akifa, hatia hiyo hatutahusika. Kwa Rahabu alichokifanya ni kukusanya familia yake. Israeli walipokuja wakalinda ile familia. Rahabu yule kahaba akaingia katika uzao wa Israeli mpaka leo, mpaka kesho, kwa sababu chombo kilipoharibika kwenye mikono ya mfinyanzi, mfinyanzi alikibadilisha kukifanya chombo kingine. Haleluya! Mungu haangalii sana matendo yako ya jana, anaangalia sana unachoamua leo. A kind of decision that you make today. Matatizo ni mengi kwenye maisha yanayohitaji kutatuliwa, lakini lazima ujue siri za kufanya utele wa baraka za kiungu kuwa kwako. Amesema tumtumikie. Rahabu alimtumikia kwa njia hiyo, akaponywa yeye na familia yake. Ibrahimu alimtumikia Mungu kwa njia mbalimbali na familia yake ikaokolewa. Nuhu alimtumikia Mungu na familia yake ikaokolewa. Wako wengi kwenye Biblia, a lot of. So Mungu ameendelea kunisisitiza juu ya jambo hili na nimeona niwaeleze tena. Tusome kitabu cha Malaki ile sura ya 4. Malaki nabii wa mwisho katika Agano la Kale, sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao maovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Siku inayokuja watu wenye kiburi watateketea. Nasema watateketea, watakuwa makapi. Anasema haitawaachia shina wala tawi. Ukisikia kutokuachiwa shina wala tawi, maanake hakutakuwa na kumbukumbu itakayoachwa katika uzao huo. Hakutakuwa na kumbukumbu itakayoachwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwenu ninyi, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu. Anataja hukumu itakayotokea kwa wabaya, alafu anasema ni nini kitakuwa, ni nini kitatokea kwa wacha Mungu. Haleluya. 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 Anasema kwenu Mnaolicha jina langu, ninyi mnaolicha jina langu, kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zako, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizi. Ushaona ndama wa zizini anavyocheza cheza, anavyorukaruka kwenye nani, kwenye zizi, anavyocheza cheza? Ndivyo Mungu anasema anakaa na wale wanaomcha. Siku mabaya yatakomeshwa, watoke nje na kucheza cheza kama ndama. Haleluya. Mstari wa 3, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Anasema kumbukeni amri zangu nilizomwamuru Musa mtumishi wangu. Moja kati ya amri, mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako, atatimiza hesabu ya siku zako, hapatakuwa na mwenye kuharibu wala mimba wala aliye tasa katika nchi yako. Atatuma utisho wake utangulie mbele yenu. Haleluya. Atafukuza, kuwafukuza wale ambao wako wanataka kuchukua nafasi yako, atawafukuza. Kumbukeni, kumbukeni hilo. Lakini angalieni, nawaletea Eliya nabii kabla ijaja ile siku kuu, ambaye yeye anakuja kufanya nini? Mstari ule wa 6 unaweka wazi kueleza nini mission ya Eliya. Inasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kumbe huyo anayetumwa kuja anapewa uwezo wa kugeuza mioyo. Anageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao, ili kumzuia Mungu asije akapiga dunia kwa laana. Haleluya, haleluya. Kizazi hichi kinahitaji aliyetumwa. Kizazi cha sasa kinahitaji aliyetumwa ili kugeuza mioyo yao imgeukie Baba ambaye ni Mungu. Sema amina kubwa. Ili Mungu asije akaipiga dunia kwa laana kwa sababu ya maovu yanayoendelea kutendeka. Sema amen. Watu wamekataa kumtumikia Mungu, lakini wanaipenda dunia. Watu wamekataa kuyafanya mapenzi ya Mungu, wanaipenda dunia zaidi. Watu huhangaika na maisha yao kuliko wanavyohangaika na ufalme wa Mungu. Wasijue kwamba dunia hii imekaribia kufika ukingoni, dunia hii imekaribia kupita, tukiitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambapo watu watafufuliwa na kuingizwa katika nchi hiyo. Ni wale waliotenda mema wakashinda katika dunia hii, wale walioishi maisha yanayompendeza Mungu, walioshika amri za Mungu, waliomtumikia. Sio wale ambao walikuwa wanaona wako busy na maisha yao, no, wale waliomtumikia. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu sema, nitamtumikia Bwana Mungu wangu, naye atabarikia chakula changu na maji yangu, ataondoa ugonjwa kati yangu, atatimiza hesabu ya siku zangu. Hebu sema, Mungu atatimiza hesabu ya siku zangu. Hebu sema, atatimiza hesabu ya siku zangu. Hesabu ya siku zako, unatakiwa uishi siku ngapi hapa duniani? Ni miaka 120 kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na mstari wa 3. Mungu anasema kwamba mtu ni mwanadamu naye ni nyama, nisishindane naye, sitashindana naye daima. Kwa hiyo hesabu ya siku zake itakuwa miaka 120. So kufa kabla ya miaka 120, it is not plan of God, sio mpango wa Mungu. Lakini wakati ukipewa nafasi hata ya kumwabudu Mungu, you don't want to worship him, haumwamini kama mwenye dominion juu ya kila kitu, haumwabudu hivyo.
Wanavyoimba. It's like a kind of boss. Hii ni shida gani iko? Ni kwamba mtu huyu hajui aliumbwa ili amwabudu Mungu. Haleluya, haleluya. Mimi nimeumbwa, I'm designed. Mimi nimedesainiwa na Mungu so that I can serve the Lord, so that I can worship God while I'm alive. Haleluya. Wakati nitakuwa sipo ndio nitashindwa kuabudu. Wataabudu wengine, ndio nitashindwa kumtumikia, lakini ikiwa hai nitamwabudu, nitamtumikia. Sema amen. Sema amen. Au ukiangalia hapa, hata ukiingia hivi, yani pastor anaweza kaingia hivi akaangalia akasema, hivi hapa watu wanaenda mbinguni, hawa wamekuja kumwabudu Mungu, wamekuja kutalii, unashindwa kuelewa. Lakini the problem is watu wengi hawaelewi kwamba wapo ili wamtumikie Mungu, na moja kati ya sifa ya kuwa na utele wa kila kitu kwenye maisha yako ni kumtumikia Mungu. Hizo baraka zilizotajwa pale, baraka 10, anasema atakuondolea ugonjwa, ni matokeo ya kumtumikia Mungu. Utakuwa na chakula, ni matokeo ya kumtumikia Mungu. Atakutimiza hesabu ya miaka unayotakiwa kuishi, ni matokeo ya kumtumikia Mungu. Kila kitu kimetajwa pale. Kwa hiyo mzizi mkubwa wa mimi kuwa na utele kwenye maisha yangu ni kumtumikia Mungu. So hata kama viongozi wa kanisa wanitaki, nitatafuta mahali nitajiconnect. I will fix myself. Haijalishi watanifanya nini, haijalishi wanaongea nini, kwa sababu hawana cha kunipunguzia. Bwana asifiwe sana. Unajua anaweza kaja hapa akasafisha choo, akasafisha choo akamaliza, alafu mtu akakutana naye akamkasirikia. Kwani ukinikasirikia utanifanya nini? Mimi nimemtumikia Mungu wangu sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. This is the house of God. Na hapa sio nyumbani kwa mtu. So kila mtu ana right kumtumikia Mungu. Hebu sema nina haki ya kumtumikia Mungu. Hebu mpigie Mungu makofi hapa vizuri pale ulipo. Kwani huoni wamama waliamua wakafanya amazing, wakaamua kufanya kanisa wakalipamba wenyewe wakalitengeneza. It's okay. Wakaamua kulifanya liwe lionekane. Ni one of the ways, ni moja kati ya njia zilizo nyingi za kumtumikia Mungu. Haleluya. Sasa sikiliza. Unaweza ukawa huna pesa za kutoa, huna vitu vya kuwapelekea wahitaji, basi hata kuwahi kanisani unashindwa, hata kuwahi kanisani ukafuta vitu umeshindwa. Mungu ataona nini ili akuondolee ugonjwa? Na wakati unapoanza tu kuacha kumtumikia Mungu, ndipo laana ilipo. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Yaani ukisikia mtu ameanza kunung'unika, kuanza kuona kama kazi za kumtumikia Mungu anaachiwaga peke yake, ujitayarishe, kuna laana itampata. I'm telling you. Kuna mambo yatamtokea, atashindwa kujinasua, atashindwa kujitoa. Watu wengine wanasemaga sio lazima mimi nimtumikie Mungu, mimi nataka tu nikae kanisani. For your own information, uko kwenye danger zone. Kwa taarifa yako, uko kwenye danger zone. Unaweza ukakaa, it's okay, utarelax, it's okay. Hauna involvement yoyote katika this kind of great servanthood, haupo. Lakini what will be your portion katika eternal life? Nini itakuwa sehemu yako katika ulimwengu ujao? Hapo ulikuwa observer, ulikuwa umekaa tu, you don't want to involve yourself. Unaona kama wewe haikupasi, ila unaona ni fulani inampasa, fulani ndio anatakiwa. Ule ulimwengu ujao, mbingu mpya na nchi mpya, wewe utakuwa nani huko? Utaingia kwa tiketi gani wakati kumtumikia Mungu? Hukujishughulisha kwa chochote, utaingiaje pale ili uweze kumiliki na kutawala? The simple answer is hautakwenda. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana kijana. Mungu akutende mema. Hautakwenda. Mungu akubariki sana. Akutende mema. Amen. Hautakwenda. Kwa nini hautakwenda? Ili uweze kupata sababu ya kuwa sehemu ya ulimwengu ujao. Vitabu vitafunguliwa, na vile vitabu vitakapofunguliwa, kuna vitabu vya matendo ya mwanadamu alipoishi duniani. Matendo yote yatasomwa, matendo mema na matendo mabaya. Waliotenda mabaya watakwenda zao Hayo matendo mema yasipoonekana sasa, bila shaka utakuwa kwenye fungu lile la pili. Wataambiwa, karibu wanangu, na waambieni dunia hii na inakoma, lakini watu walio hai na waliokufa siku moja watafufuliwa na kuvikwa uzima tena, ili waweze kuingia katika nchi mpya na mbingu mpya ambayo Mungu ameifanya kwa mikono yake. Lakini kule hawataingia wale waliokuwa wategeaji kwenye dunia hii, maana kwenye ulimwengu ule hawatatakiwa. Hawatatakiwa watu wa namna ile, watu waliokataa kumtumikia Mungu kwenye dunia hii. Huwezi kuwa na sifa ya kuingia na Paulo aliyekatwa kichwa kuingia ulimwengu mpya. Wewe ulikuwa hutaki kumtumikia Mungu hata kidogo. Paulo alimtumikia mpaka kuuawa, afu unataka kuingia naye? It is impossible. Ndio maana inasema waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi kwangu kila mara moja napopata nafasi ya kumtumikia Mungu, I feel great. Sijiulizi kwamba napungukiwa nini. It is none of my business. Hainihusu. Mimi na wajibu mmoja tu, kumtumikia. Alafu God, Mungu atafanya the rest. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema imenipasa kumtumikia Mungu. Hivi unajua maana ya kusema imenipasa? Do you know when you say that I am obliged or I must, it means that there is no way out you can escape from that. Tulitamani tuone watu wakiifanya nyumba ya Mungu ikipendeza day in day out. Yaani kila siku mtu anawaza yuko in this house of God kufikiria ni nini ataifanyia nyumba ya Mungu, ni nini atamfanyia Mungu ili Mungu at least afurahie, ambariki. But we don't think so much about that. We don't think about it. Tumekuwa selfish. Tumekuwa watu kujipenda wenyewe kama dunia inavyosema siku za mwisho. Watu watakuwa watu wenye kupenda fedha, watu wenye kujipenda wenyewe, watu wasiopenda wengine. Lakini we need to be alive katika ule ulimwengu unaokuja. How can you be alive while you don't have qualifications? Hauna vigezo. Yaani ni sawa tu litoto limetokea huko mtaani, linaenda sekondari pale linasema mimi nataka kuingia form 5. Utaingia kwa vigezo gani? Utaambiwa mitihani yako, matokeo yako yako wapi? Ya mitihani uliyofanya. Ukishakosa hiyo, huwezi kuingia hicho unachotaka kuingia. Alivyo atakavyotokea siku za mwisho. Lazima watu wengi watakosa sifa kwa sababu kila matendo yao yakiangaliwa hakuna record za mambo waliofanya mema. Wachache wamefanya. Oh my God. Nataka kuwa na utele. It is impossible. It is impossible because when tawi lisilozaa, Biblia inasema tawi linalozaa nitalisafisha ili liendelee kuzaa, lakini tawi lisilozaa nitalikata. Unasema mimi sina pesa kutoa. Ni watu wangapi wako hapa kanisani ambao uliwahubiria wewe, uliwaambia tu twende kanisani? Kuna mahali ambapo neno la Mungu la kweli linahubiriwa. Watu wangapi wako hapa kwa ajili yako, ili Mungu aweze kuendelea kukuponya na kukuondolea magonjwa? Hakuna. Kila kitu kuna a lot of excuses. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utajitetea sana katika ulimwengu huu. Mbele za wanadamu utajitetea sana, lakini on that day of reckoning hutaweza kusema chochote katika siku ile ya hesabu, ile siku ya kuhukumiwa, huwezi kujitetea. You cannot.
Leo utapata hiyo nafasi. Day of reckoning is coming. Na ili tuweze kuwa kwenye safe side, lazima tuwe na kitu cha kuonyesha. Hallelujah. We must have something to show. Oh, mahubiri haya ni machungu kama pilipili, but Yesu alipewa siki pale msalabani. Hallelujah. Kama unanipenda hebu nipungie mkono tu hata kama ni kinafiki. Yes. I love you, love you, love you. Ndio maana nakueleza. Okay, sasa tuangalie sasa ni jinsi gani kila mtu anaweza kumtumikia Mungu. Kama unaandika, andika jinsi ambavyo kila mtu anaweza kumtumikia Mungu. Mtu anaweza akajiuliza akasema, sasa mimi nafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Mimi niko kwenye biashara tangu asubuhi mpaka saa 12. Mimi ni mwajiriwa, hivi nitamwambiaje bosi? Nimwambie kwamba natakiwa kwenda kumtumikia Mungu? Maana mtu akisikia kumtumikia Mungu anafikiri labda nikuja kukaa tu kanisani au kuhubiri Injili. No, thank you. Anyone can become true servant of God. Epuka sana kuwa false servant. Ukiwa false servant, mtumishi hewa au mtumishi fake, ambaye unajisema ni mtumishi wa Mungu but you are not serving. Kwa sababu watu wanajua kwamba watumishi ni kama sisi tu, yani sisi ndio watumishi. We are served to serve. Tumeokolewa kuokoa. Hebu sema, mimi niliokolewa nikaokoe wengine. Je, umeshafanya hivyo? Njia ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuifanya na kuitumia kumtumikia Mungu, ambayo inafanya mifumo yote kuparalyze mbele yako, kila kitu kishindwe, ni kumtumikia Mungu kwa sadaka. Wakristo wengi hawapendagi hiyo. Wakristo wengi hawapendagi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema apata kuwa na aliye tasa. Utasa ni zao la kutokumtumikia Mungu, na ili kuliondoa zao hili lazima tutoe sadaka. Nitawaeleza mambo machache sana, na ningeomba pia wakati nazungumza mnivumilie tu, saa nyingine nitarelate maisha yangu. Nitarelate maisha yangu kwa sababu najua kupata, najua kukosa, najua maumivu, najua uzima, najua afya, najua kuugua, najua yote hayo. Kwa hiyo nafikiri nikirelate somewhere inaweza ikaleta assimilation fulani ikakusaidia wewe kidogo kutoka mahala fulani ambapo ulidhani kwamba Mungu hakukumbuki tena. Labda hebu tuzungumze kwanza kwenye agano letu sasa. Tuzungumze kwenye agano letu. Sadaka. Sadaka. Hebu kama unaandika kwanza, tunamtumikia Mungu kwa njia ya sadaka.
Andika, sadaka ni moja kati ya kitendea kazi muhimu kwa Mkristo na chenye nguvu sana kiroho. Ni moja kati ya kitendea kazi muhimu sana cha Kikristo na chenye nguvu sana kiroho. Bwana asifiwe sana. Unaona watu walioleta sadaka, nafikiri mnawafahamu sana, ya kule makao makuu. Lakini leo walikuja, mchungaji alikuwa anaenda kurusha kipindi kule studioni, akapata ajali hapo darajani. Kwa nikaletewa habari hapa, nilipoletewa habari nikatoa gari pale haraka haraka sana, nikakwenda nikaenda kumfuata, nikamkuta pale, nikambeba, nikampeleka hospitalini. Alafu nikatoka nikaja. Sasa pamoja na maombi na kila kitu, lakini Mungu amewasaidia. Walikuwa wameumia sana. Nikawaacha pale, tukaongea na madaktari, wakasema watawafanyia physical examination, alafu watawafanyia dressing kwa sababu walikuwa na some injuries. Wakaona wanahitaji kufanyiwa dressing, hakukuwa na kidonda cha kushona, walikufunga tu vidonda. Basi nilivyoona hivyo nikawaacha pale nikaondoka. Lakini wamemaliza pale Shark, wakaona waje wakaachilia sadaka alafu waondoke. Mungu atizame sadaka kwa ukubwa wake sana. Mungu anatizama ulipokitoa, ulikitoa ukiwa umebakiza kiasi gani, ulikitoa katika hali gani. Mungu ana shida na kwamba umetoa milioni au umetoa 1000. Mungu anaangalia ulipoitoa, je, kwa sababu sadaka yenye nguvu kwa Mungu ni ile ambayo umeitoa wakati bado unaihitaji. Hiyo ndio inayogusa moyo wa Mungu sana. Na kwa bahati mbaya wengi hawajui. Ndio maana Yesu anatazama kwenye chombo cha hazina wakati watu wanatoa sadaka zao, akamwona mwanamke mmoja mjane anatia senti 2. Akawaambia, hakika ninawaambieni, mama huyu mjane katia senti 2, lakini ndiye aliyetoa kuliko wote. Kwa sababu ninyi wote mlikuwa mnatoa kulingana na hazina mlizo nazo, kulingana na utajiri mlio nao, lakini mama huyu hata kile alichokihitaji kwa maisha yake amekitoa. Kwa msingi huo, pamoja na kwamba ametoa kidogo kuliko wote, yeye ndiye katoa kuliko wote, maana ametoa mpaka alichokihitaji kwa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana nilipoona hapa nikafikiri wanakuja kuniambia yule mgonjwa, nimeona wanakuja haraka haraka, nikashtuka kwanza nikasimama. Sasa wanakuja kuniambia akaondoka au kazidiwa au kafanyaje? Kumbe nashangaa wanatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Hebu sema Mungu, rudia tena, Mungu hutazama sadaka katika mambo mengi. Nataka nianze kukuonyesha mambo haya kwa makini. Sadaka inaondoa, sadaka inaondoa utasa wa kiroho na kimwili. Sadaka inaondoa utasa wa kiroho na wa kimwili. Mtu aliyetasa ni mtu ambaye kiroho ni mtu ambaye akifanya hata biashara inafilisika, akifanya kitu chochote akiendelee, akifuga mifugo inakufa, akitafuta kazi hapati, kwa sababu ni tasa kiroho. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, na tusome ile sura ya, hebu tusome kwanza 18. Mwanzo sura 18.
Inasema hivi, naomba nianzie mstari wa kwanza. Tunashughulika, tunasema sadaka huondoa utasa. Sadaka inaondoa utasa wa kiroho na wa kimwili. Ndio maana mtu ambaye hana uzao akiambiwa atoe sadaka na akaiachilia ile sadaka kwa moyo, utasa unavunjika on the spot, kwa sababu sadaka ina nguvu. Sasa tukienda hivi nitakuonyesha kwa nini hata Yesu alitolewa. Ilikuwa ni kwa sababu hizi hizi. Kuanzia mstari wa kwanza Mwanzo 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, usinipite kama nimeona fadhili. Kwa sentensi nyepesi, najua unaweza usiongee na mimi kwa sababu mguu huu haukuwa wa kuja kwangu, ninaona mnapita hapa kwangu, lakini kama nimeona fadhili, kama nimeona fadhili, ninaomba usinipite. Ninalo jambo la kukuambia, ninalo jambo la kuongea na wewe, ninakuomba usinipite. Mungu alikuwa anaelekea Sodoma na Gomora, lakini kwa special agents akasimama kwa kusimamishwa na mtumishi wake ambaye yuko duniani akimtumikia aitwaye Ibrahim. Akamwambia, kama nimepata fadhili machoni pako, ninakuomba usinipite, manake nina uhitaji, nina shida, please hold on. Mstari wa 4, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Kwanza, kabla hajaanza kueleza shida yake, anaanza yeye kutenda mema kwa kutoa maji ya kunawa miguu na kisha kuwaonyesha mahali pa kupumzika. Alafu 5, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Yaani kwa sababu hii ni spiritual principle, kwamba hii ni moja kati ya kanuni za kiroho au sheria ya kiroho, kwamba wewe umesema unaleta, kafanya hivyo, do it. Miguu ni michafu, lete maji tuna haya, tupumzike hapo chini ya mti wako unaopendaga kupumzika kwenye kivuli, lakini kaandae, kasonge ugali ulete, katengeneze chapati ulete, tule hapo ulivyosema. Kabla yeye kueleza shida yake, anaanza kwa kutoa kabla hajaanza kueleza shida. Na anavyovitoa hapa ni vya kimwili, vyote vya kimwili. Maji ni jambo la kimwili, mahali pa kupumzika ni jambo la kimwili, chakula ni jambo la kimwili, ili aweze kueleza shida yake. Basi alipoambiwa nenda ufanye hivyo, mstari wa 6, basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaende ukafanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akamhimiza kumwandaa. Yani akamwambia amchinje mfanyakazi wake haraka haraka. Kana akachagua ndama aliyenona, akamwambia mchinje haraka haraka. Huko Sara ameshaambiwa anza kutengeneza chapati, lakini wanahitaji lao, na Ibrahimu ameomba atulie, asimpite, kuna jambo linatesa moyo wake. Kabla ya kupewa hitaji lake, ni muhitaji, lakini bado anaanza kwa kutoa. Kwa sababu ili upokee Lazima uwe umetoa. Biblia inasema heri toa kuliko kupokea. Yule mama wa juzi alituambia kitu kigumu sana. Akasema kwenye Biblia hakuandikwa mtu yoyote mpokeaji, aliandikwa mtoaji. And it's true. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8, mama anatengeneza chapati, baba ameenda kuchukua ndama na chinja, akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia meza yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Yaani Mungu na malaika wawili wamekuja wakiwa wamevaa miili ya kibinadamu. Utawajua usipokuwa na spiritual connection. Usipokuwa na spiritual connectivity utajuaje? Wakati mchungaji wako anakuombea wewe, hiyo madhabahu yako haina connection hata ya sadaka, uipagi hata sadaka. Madhabahu yako kwako imekufa, haina nguvu ya kujibu mahitaji yako, kwa sababu you don't give. Ili madhabahu yako iwe hai na iwe active, lazima ujiconnect kwa njia za sadaka. Na ukipuuza hilo ukaona wewe una akili sana, utabakia kwenye mambo magumu ambayo hautatoka. Tunataka kujua siri za kuwa na utele kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Basi wakala wakamaliza. Kabla ya Ibrahimu kueleza tatizo linalomsibu, moyo wake ukawa wazi. Wamekula wamemaliza. Nafikiri walikuwa na toothpick pale sasa. Wameshamaliza pale. Wako pale. Sasa moyo Ibrahim ukawa wazi, maana ameshatoa. Kwa hiyo akafanya kwa nafasi yake, akamwachia Mungu the rest. Kilichobaki akamwachia Mungu na yafanye. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, atakuondolea utasa. Kwa Ibrahimu, shida iliyokuwa moyoni mwake, mke wake ni tasa. Lakini ameanza kwa kumtumikia kwa njia ya utoaji. Katoa maji, mahali pa kukaa. Mama naye kaenda kupambana huko, hakufikiria hali yake, hakufikiria mimi sina mtoto. Yuko huko chap chap anatengeneza chapati, na baba huko anaharakisha ndama anachinjwa na siagi inatengenezwa pale. Wakala, Mungu akala siagi kwa Ibrahimu, akala ndama kwa Ibrahimu, akala chapati kwa Ibrahimu. Mungu huyu huyu aliyefanya mbingu na nchi. Come on. Hallelujah. Sasa sijui Mungu alishakanyaga. Hallelujah. Sasa hiyo siku alikuja alikula nini? Kwa sababu it is very hard kujua this is God. Okay. Ule mstari unaofuata, mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Unajua katika zamani hizo wageni wakija kama hivyo, wanawake walikuwa wanakaa mbali. Mungu amekula amemaliza pale na malaika wanamuuliza, Sara mke wako yuko wapi? Ibrahimu akasema yuko kule hemani, yuko jikoni, yuko jikoni kule. Alikuwa anaandaa chapati huko, nafikiri yuko kule jikoni. Mungu akamwambia, kwa sababu moyo wake umeshakuwa wazi na ameshatoa vya kwake. Akamwambia, mstari wa 10, akamwambia hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Nitakujia mwakani majira kama haya haya, na Sara mkeo atapata mwana, atakuzalia mwana wa kiume. Kwa sababu shida yako ulioniambia nisikupite ni uzao. Sasa umetoa ndama, umetoa maji, umenipa mahali pa kupumzika, nimenawa miguu, sasa nitakurudia mwakani. Haleluya, haleluya. Anamwambia tuonane mwakani. Hebu tumpigie Ibrahim makofi mazuri. Umejua kwa nini sentensi inasema alaaniwe aendaye mbele za Bwana mikono mitupu? Kwenda mbele za Mungu hutakiwa mikono mitupu.
Jina la Yesu, sema amen. Haitakiwi ujihudhirishe mbele za Bwana mikono mitupu. Amekulinda wiki nzima, siku sita amekupa ufanye kazi, siku ya saba unamrudia mikono mitupu. Anamwambia Ibrahim, tuonane mwakani. Haleluya! Hapo ameshakula ameshiba. Ibrahimu alianza kwa kutoa. Kwa hiyo mwana alipatikana, utasa ulivunjika kwa sadaka ambayo Mungu aliipokea kwa Ibrahimu, au kwa sadaka ambayo Ibrahimu aliitoa, utasa wa Sara ukaondoshwa. Lakini labda hakufanya vizuri. I can guess that. Yaani nikiangalia ni kama labda hakufanya vizuri sana. Maana Mungu amemwambia atampa mwana mmoja tu, na alizaa Isaka peke yake. Mshike sana ahadi ya Mungu. Mungu anasema utazaa mwana. Mwana. Ibrahimu alipopata yule mtoto, mapenzi yake na Mungu yakapungua. Ibrahimu akawa atokezi tena mbele za Mungu, maana hitaji lake limeshajibiwa. Sasa hivi hayuko tena kwenye yale maombi, usinipite kama nimeona fadhili machoni pako. Sasa hivi katoto kanalia, kanabembelezwa, kanaulizwa unataka nini, kanapewa nini. Ibrahimu akawa haendi tena ibadani, hayupo tena. Ndivyo wanadamu wengi walivyo leo. Mungu akasema isiyo shida, nitakurudia. Haleluya. Sura 20 ya kaja pale mwanzoni kwa sadaka alipata, kwa sadaka ile alipata mtoto. Ila sadaka hiyo haikuwa ya kwanza na wala sio ya mwisho. Sadaka Ibrahimu alizozitoa ni nyingi mno, nyingi mno. Twende sura 20 kidogo, alafu nikurudishe mahali pengine, kurudishe tena nyuma kidogo. Sura ile ya 20, sura ya 22 mwanzo. Ibrahimu ameshapata mtoto, ile sura 18. Sura 22 inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mchukue mtoto wako ukamtoe. Mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Because I don't understand you, take your child. Nenda, nataka ukamtoe sadaka kuteketezwa. Nataka nikwambie, Ibrahim alitembea njia nzima akinung'unika. Sasa kwa nini akanipa sasa? Kama ndio hivyo singeacha tu sasa. Lakini sasa ni Mungu, mimi nitafanyaje? Ili nitakuja kupata tena mtoto kweli? Huyu mwenyewe nimempata kwa shida. Yaani ile njia nzima analalamika, lakini nyimbo zake hazikusaidia. Ilibidi lazima aende. Akafika mahali pa kutoa mtoto. Mbingu inaangalia tu mpaka ione kusudi la moyo. Haleluya. Haleluya. Kuna saa unaweza ukapata pesa. Let me tell you. Unaweza kuwa unamuomba Mungu akupe pesa, alafu ukazipata zile pesa, alafu ukasikia sauti ya Mungu ikwambia ndani, basi toa hizo pesa sana kanisani. Namuomba Mungu, naomba Mungu nipe hela ada. Naomba Mungu nipe hela ya kodi. Ukapata kabisa. Kwa kuwa Mungu anataka kukubariki kuliko hicho ulichoomba. Mungu unasikia sauti ndani inakwambia, katoe, chukua hiyo sadaka mpelekee Pastor William. Chukua hiyo sadaka, peleka ikanunue microphone. Peleka hiyo sadaka kanisani. Kaitoe.
Ukibishana na hiyo sauti umepotea. Kwa sababu Mungu anapomjia mtu humjia personal. Personal. Na mimi ukiniambia, hata kama na huruma kiasi gani, nilishatoaga pesa nikampa mtu siku moja, nilimpa shilingi 100,000 taslimu, na nilikuwa najua alipitia mambo magumu sana. Usiku akaambiwa achukue ile sadaka, akaitoa. Na alikuwa na mapito magumu na anamtumikia Mungu. Akaniambia, babangu, ile sadaka nimeambiwa nikaitoe. Katika hali ya kawaida sikujisikia vizuri. Sasa Mungu, wewe mwenyewe unaona nimemsaidia huyu mtu kweli, bado umemwambia tena achukue akatoe. Mimi nimemsaidia atoke kwenye hiyo shida. Nikawaza moyoni mwangu nikasema, sasa kama Mungu amemwambia akaitoe, ina maana hapa ninatakiwa tena nije nipambane tena nifanye kitu kingine tena. Oh. Nikamwambia, unajisikiaje rafiki yangu fulani? Akaniambia, sasa nitafanyaje pastor? Inabidi tu nikaitoa. Basi akaenda akaitoa sadaka yake. Alipoitoa nilikuwa najisikia, sikujisikia vizuri. Nikasema sitafuti tena hela nyingine, namuombea Mungu huyo aliyemwambia akatoe sadaka amfungulie mlango. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kumuombea. Kumbe hiyo siku tu mimi nimeanza kuomba, kumbe Mungu alishamaliza saa nyingi sana. Alipotoa ile pesa tu, baada ya muda mfupi akapigiwa simu, akachukua pesa zake alizokuwa na dai zaidi ya miaka 7 iliyopita, shilingi 600,000. Unaionaje hiyo? Akaenda akazipokea. Kwa hiyo Mungu anaweza akakwambia you have 1 million, lakini ukasikia mhimizo kuitoa, usiseme kama ni Mungu ananisemesha pasta atanipigia, sitakupigia simu. Na usiniingize kwenye jaribu wala usinifanye kichaka chako cha kujificha. Bwana asifiwe sana. Kama ni Mungu anakuambia please do it. Usiseme kama ni Mungu basi pastor aniambia. Huyo ni Mungu ameshaongea tayari. Unaweza kwenda kwenye mkutano wa Injili ukasikia toa 20,000. Kwenye mkutano huo tena umemsindikiza mtu au ni mtu kakualika tu na una pesa pale ya kwenda kununua nguo za mtoto shilingi 20,000. Unafika pale unaambiwa toa. Haleluya. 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 Sitasahau siku moja wakati Sedekia akiwa hai, kuna mkutano mmoja ulikuwa unafanyika mahali fulani kule kwa sababu katika uwanja wa shule moja ya sekondari iko pale, sijui inaitwaga shule gani pale, opposite na ile hospitali. Palikuwa na uwanja mkubwa sana, lakini ni uwanja wa shule. Sasa akawa anafanyia pale, mimi binafsi nilikuwa nabarikiwa sana na huyo bwana. Nikaenda pale, nilikuwa na shilingi 70,000 pesa ya kulipa kodi. Nafika pale, mhubiri akahubiri, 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 akaeleza namna ambavyo watu maisha yao yamekuwa hayana mwelekeo, hayana mbele wala nyuma, kwa sababu hawana muda wa kumtumikia Mungu, lakini wana muda wa kutumikia magonjwa na kutumikia wanadamu kwa kutoa pesa za kwenda kusherehekea harusi, kwenda kuchangia vitu visivyo na maana, lakini ufalme wa Mungu umechakaa na sisi tunataka Mungu huyo atubariki. Akaongea mambo mengi sana sitayakumbuka, maana nilikuwa hata kipindi hicho nilikuwa siandikaji, nilikuwa naendaga kama kusema tu nakaa nasikiliza. Lakini yale maneno yote yalikuwa yanaongelewa yakawa yananichoma sana na kuniumiza. Nikachukia sana. Alifika mahali akasema, ukifa sasa hivi, wewe unanisikiliza hapa, ni nini katika ufalme wa Mungu kitatokea ambacho ulikifanya kwenye ufalme wake? Achana ulivyofanya Kwa kushughulikia maisha yako kuyapigania. Nini uliwahi kukitoa ukakitoa kusema hichi nimempa Mungu, nimempa Mungu hichi, ili kitokee hicho kitu utakapokufa? Nini kitatokea? Nikajiona kama mimi sina hata shilingi 50 kwenye ulimwengu wa roho. Akasema, ninaongea maneno haya yanaumiza sana, lakini yatamtengeneza mtu mmoja. Aliposema kuna pesa inatakiwa kwa ajili ya kwenda kupeleka injili, watakaotoa watakuwa wameenda na sisi, watakuwa wamehubiri pamoja na sisi, kwa sababu watakuwa miguu yetu, watakuwa ni chakula chetu, watakuwa kila kitu chetu kwa ile fedha watakaotoa. Nikasikia hata hii kodi sitaki tena, nikaitoa. Bwana asifiwe sana. Nikapeleka ile kodi nikaitoa. Hiyo kodi nilikuwa nimekaa nayo siku 4 na msubiri mwenye nyumba hajatokea. Siku hiyo baada ya kurudi ndani nimefunga mlango. Bwana asifiwe sana. Nimeshaitoa iende kwenye injili. Siku 4 namtafuta atokee. Nimerudi, nimeingia ndani, nikasikia kuchungulia hivi nikakuta ni yeye. Nikasema Mungu sasa, hey, nimekwenda na maji leo. Tapataje hela nilipe pesa? Sina tena mia. Maana siku hiyo hata toka pale mkutanoni nilitembea kwa miguu. Yaani moja kati ya sadaka nilizozitoaga za miguu. Nikamfuata kwanza akanisalimia kwenye ile harsh way. Yaani mtu mwenye hasira. Hoja leta kodi mpaka sasa. Unasumbua. Utakuondoka kwenye nyumba. Si kama una kodi leo ukusanye vitu vyako vyote uondoke. Sema Mungu wangu. Mungu nitetee. Nikasema moyoni mwangu, Mungu nitetee, si unajua tuliitoa pale ile hela. Haleluya. Lakini sasa hata akikutetea akitokei hapo saa hiyo, nikapata tu maneno ya busara ndani. Nikamwambia naomba unipe muda kidogo, kuna changamoto kidogo zilitokea. Kaniambia nikupe muda mpaka lini? Nikamwambia naomba wiki 2. Wiki 2 zote zikiisha hujaleta, nikamwambia haziwezi kuisha. Kaondoka anasonya. Lakini nikawa Mungu amenitetea kama nilivyomwambia Mungu, naomba unitetee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Baada ya siku chache Mungu akamtendea jambo la ajabu sana. Ndugu yangu aliwahi kunishambulia sana katika wokovu nilipookoka. Kwanza kumfuata tu Yesu. Akaniita, akaniambia, hivi umeshalipa kodi? Nikamwambia hapana, nadaiwa. Shilingi ngapi? Nikamwambia nilitakiwa nilipe shilingi 70,000 lakini sijailipa. Akaniambia sawa, basi nitakupa hiyo hela ukalipe. Akanipa sio 70,000 tena, akanipa shilingi 200,000. Akaniambia hizo nyingine utatumia kwa mahitaji yako mengine. Yaani nilitoka pale, kitu cha kwanza